Lakini ya kuchangia watu wengi hawailalamiki sana.
Ya kuchangia, watu hawalalamiki sana, yaani wakifahamu ile kiwango maalum hawalalamiki, lakini sasa unakuta kuna yale mambo mengine yale.
Mm. Mm. Mm.
Ikitokea kama kuna hayo mambo mengine bila maelewano ndio wanalalamika.
Mm. Mm. Lakini kama mtaelewana vizuri, mtaongea vizuri.
Kama mtaelewana vizuri, basi yani inategemea jinsi umemwandaa mgonjwa wako. Nafikiri hayo mambo hayapo. Mimi wanasema chakula ya daktari. Sisijui.
Chakula cha daktari.
Sisijui.
Mm.
Mambo yapo bwana. Lakini mimi namshukuru Mungu, yani tamaa hizo zilishaga nipita pembeni.
Mm.
Mimi kazi yangu tu nikifanya vizuri napata tu ile wanasema takrima, nayo pia wanasema tusichukue, lakini mimi nikiipata ikija kwa njia hiyo, mimi nachukua.
Mm. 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 Mm.
Nimemhudumia mtu vizuri, sijatanguliza kwamba nataka kitu ndio nimhudumie.
Ni kama shukurani.
Ni kama shukurani.
Mm. Mtu mm.
Hizo napata nyingi tu, mimi nachukua.
Mm.
Nachukua.
Mtu mwenyewe kaona umemhudumia vizuri, umehangaika naye vizuri kiubinadamu, alichokuwa nacho anakupa kama zawadi.
Kaona anakupa kama zawadi.
Mm, hiyo sawa. Mm. Dustbin iko hapo.
Basi
Safari ya siku 7 unaizungumziaje?
kwa kweli safari ya siku 7 mimi namshukuru Mungu kwa sababu siku ile ambayo nilichukua hatua ya kuja hapa nilikuwa ninaumwa sana mgongo.
Mm. Mm. Mgongo.
Nikaomba ruhusa kazini kwamba naenda Hindu Mandal.
Mm.
Kwa hiyo hapa niko Hindu Mandal kutibiwa mgongo.
Mgongo.
The same day today nimesema kwamba daktari alinipa appointment kwenye kliniki ya mifupa mgongo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ameniambia nionane naye leo saa 7. So nimeondoka kule saa 6. Inabidi nimuombe mkuu wangu wa kazi, mfawidhi wangu, nimwambie mimi naenda kuangalia afya yangu kwa kweli.
Mm. Mm.
Ameniruhusu tu.
Mm. Na najua ukiwa mkweli na hata kama sio Hindu Mandal yenyewe.
Mimi hata niko Hindu Mandal. Yaani niko Hindu Mandal kwa kweli, yani toka nilivyoanza kuzitumia zile dawa.
Ah, Mm.
Siku ile ambayo nimekuja hapa ilikuwa ni tarehe 27.
Mm.
Ndio nikawa nimechukua zile dawa.
Mm.
Nimeanza kuzitumia rasmi tarehe 28.
Mm.
Na nilizitumia tarehe 28 usiku.
Mm. Mm.
Nimeanza usiku. Kwa sababu tarehe 27 ile ile nilivyotoka hapa, baba yangu alikuwa anasafiri anaenda Sumbawanga.
Usiku. Mm.
Kwa hiyo nilienda kulala Magufuli na baba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule, yani mgongo ndio ulizidi kuuma kwa sababu tulitumia usafiri wa bajaji.
Mm. Mm.
Baba yangu is a medical personnel, retired officer.
Mm.
Kwa akaniambia tumia hii Brufen itakusaidia.
Mm.
Kwa hiyo nikanywa Brufen, maumivu yakapotea.
Mm. Mm. Mm.
Fika asubuhi, narudi nyumbani, maumivu nikahisi kama yameanza tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kutumia hizi ulizonipa hizi, nikachemsha ile ya kunywa saa ngapi?
Upya. Mm.
Saa 12.
Mm.
Ya saa 2. Ya saa 2 nilikuwa sijaanza kwa sababu bado nilikuwa sijapata unga, si ya kuchanganya na unga.
Mm. Mm.
Nilikunywa hizi dawa nyingine zote. Nilikunywa hii hapa, nilikunywa ile ya chai, ile ya saa 1 nilianza sasa asubuhi nilipofika nikachemsha ile ya chai.
Mm. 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 Mm.
Alafu nikanywa na hii hapa ya saa 12, nikanywa na ipi?
Mm.
Kuna dawa kama tatu nilianza nazo. Maanake nilipewa dawa aina 4. Hii ya uji ya mchanganyiko wa dagaa yenyewe nilikuwa nimeanza tarehe 1.
Ule ni unga wa uji ule.
Ule ni unga.
Mm, wa kupikia uji.
Kwa ule ule ndo nakoroga.
Unakoroga uji.
Ehe, basi mimi sijafuata maji. Yaani ni kwamba ule ni unga.
Ni unga wa uji.
Napima maji kiasi cha robo lita.
Unapika uji. Unapika uji.
Alafu natia umesema kifuniko kimoja. Sasa hapo ndo nilikuwa nataka nikupigie simu. Kifuniko hiki hapa,
Kifuniko cha dawa humu.
kifuniko cha dawa.
Ndio unatia kwenye uji, unakoroga, unakunywa.
Sasa ile pale haina kifuniko, iko kwenye pakiti.
Sasa ule ni unga wa uji.
Ndio, ule ni unga wa uji.
Unga si unachukua hata kijiko unakoroga uji.
Nakoroga uji.
Uji ukishawiva,
Maji robo lita. Eh?
uji ukishawiva ndio unachukua dawa unaweka, unakoroga, unakunywa.
Ehe. Ule si nilielewa ile dawa ile. Nachukua unga mchanganyiko ule ulioniambia. Au unga ni ule ule?
Unga ni ule.
Mimi sasa ndo nimeenda kinyume, vice versa. Kwa hiyo ile dawa ulionipa ile 4A9 ambayo umesema ina mchanganyiko. Sasa kumbe si unavyo pale.
4A9 ndio hii hapa.
Ngoja nikachukue kimoja nikuonyeshe. Haki ya nani? Nikachukua kimoja nikuonyeshe. Hapa ndo nishagugu hapa. Hapa ulivyoniambia kwamba anasema chukua unga unaotokana na nafaka, dagaa na nini. Ndio huu.
Ndio huu.
Oh, mimi nimetengeneza wa kwangu. Mimi nilikuwa naogopa kukupigia pigia simu. Nikatengeneza wa kwangu. Kwa hiyo huu nachukua kiasi gani?
Basi unajua kupika uji.
Najua.
Utachukua ukadiria kikombe kimoja unapika asubuhi na jioni.
Sasa mbona huu utaisha haraka?
Si umeshatengeneza wa kwako, si utaumixa tu.
Basi sasa mimi nilichokifanya, nimetengeneza wa kwangu. Kwa hiyo nachukua maji robo lita. Alafu nakoroga. Nikishapata ule uji ule wa robo, ndo nachukua hii hapa sasa. Ndo nachanganya mle. Nachukua hii hapa ndo dawa, ndo nachanganya mle. Usinicheke. Ndio maana nilikwambia hivi niandikie. Kaniambia kila kitu kinajieleza hapa. Oh, kwa hiyo hii nimeanza tarehe 1. Ehe. Kwa nachukua hichi kifuniko hiki ndo nachukua na kuchanganya. Kumbe huu ndio unga wenyewe wa kukoroga uji wenyewe. Basi naenda kufanya hivyo leo. Haki ya nani? Usinicheke daktari bwana.
Kebu.
Tushakuwa wabibi. Miaka 57 sio kidogo, tushakuwa wabibi.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
AB positive.
AB positive. AB positive. Mgongo umefikia wapi?
Mimi mgongo kwa kweli, mimi mgongo umetulia kwa kweli.
Make za mgongo umetulia.
Mgongo yani hauumi kabisa, manake nilikuwa nasema labda ni usafiri ambao natumia. Sababu mimi kule ninakokaa natumia bodaboda, natumia bajaji. Sasa ile kiki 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 basi nilikuwa nasema labda ndio sababu. Kumbe sio sababu. Mbona bado ninaendelea kutumia bajaji lakini mgongo hauumi tena.
Haupo.
Mgongo hauumi tena na sijatumia painkiller from that date. Wiki nzima hii sijatumia painkiller. Nakunywa tu hizi dawa, afu dawa yangu ya saa 9 iko wapi nichukue?
Chukua.
Habari. Naam. Mimi naitwa T.R.Msigwa. Naitwa T.R.Msigwa. Lakini ungenipa kama dakika 10 hivi dada yangu ingekuwa nzuri zaidi. Nikuulize maswali mawili.
Hebu ngoja kwanza kabla hujaniuliza hayo maswali mawili. Kwenye hii dawa ya mwisho hii. Kwenye hii dawa ya mwisho umesema ule pale ni unga. Kwa unavyosema kwamba chukua dawa ya A,
Unachukua hii hapa.
Nachukua hii hapa. Nachanganya.
Unachanganya.
Alafu na kwenye ule uji plain, ule uji wa kunywa saa 12 na jioni.
Hakuna uji saa 12. Uji ni saa 2 asubuhi, saa 2 usiku.
Toba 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 toba. Unaona nilipochanganya madesa.
Uji ni saa 2 na ukisoma vizuri mimi nafikiri tena tumemwita mwalimu
Sikia.
tulivyoandika tulimtafuta mwalimu.
Toba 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 toba. Sasa mimi nilivyotumia, ngoja kwanza. Nilivyotumia nimesoma wapi? Amesema hivi, dawa hii hapana. Hii matumizi. Ehe, wanasema kutwa mara mbili kila baada ya masaa 12 kwa siku 30.
Baada ya masaa 12 ni kutoka saa 12 mpaka saa 12, saa 2 ndio unakunywa. Yaani ukinywa saa 2 usiku.
2 na saa 2 Kisha changanya madesa mimi toba ya Rabi. Kuna uji mwingine, unga mwingine.
Tumetengeneza unga kwa niaba ya kusaidia wewe usihangaike utafuta unga, ili uchukue, ukishapika uji unachukua.
Oh. Sasa sikiliza nikwambie daktari, asante. Siku ile ungeniwekea hapa, lakini unaniambia chukua fuko lile pale.
Lakini kila kitu nimeandika, unajua.
Kila kitu umeandika, si ndio nakwambia hivi.
Alafu unajua ukikwama
Kuelewa ni tunaelewa tofauti.
tofauti, hilo nalijua, lakini najua kuna nafasi
Mungu wangu.
moja ya kunipigia simu kupata uhakiki.
Nilikupigia simu nikakupigia mara ya kwanza ukanijibu. Nikasema Mungu wangu, si atasema namsumbua huyu mama yukoje.
Sasa hiyo ni dhana.
Kwa hiyo kumbe hii ule unga natumia hii hapa ndio nakunywa saa 2 asubuhi, saa 2 jioni.
Saa 2 asubuhi na saa 2 usiku.
Oh, Jesus. Ile chai ya saa 1 tu naelewa. Basi mwanzo nishachukua hii peke yake. Unga nao ni peke yake. Ndio maana nimechukua muda kuja kuuanza mpaka nitengeneze unga wenye mchanganyiko ule wa uwele. Mtama. Nimetafuta. Nimesafisha.
Okay. Unaniruhusu nipate ufumbuzi?
Naomba uniulize.
Mmeambiwa HIV haina dawa.
Ndiyo.
Wiki moja inakupa picha gani?
Mi wiki moja kwa sababu sijapata vipimo, yani kwa kweli zile dalili nilizokuwa nazisikia zile, yani kichwa sijui. Kwanza mimi huwa nina pumu na kubanwa, nimebanwa mara hii mara moja tu ndio nikatumia dawa yangu hii. Lakini ule mgongo ule ulikuwa unaniuma, mgongo ule ulikuwa unaniuma, yani niliacha kabisa kabisa kabisa. Na mgongo ulianza kuniuma yani wiki hiyo hiyo ambayo namuomba Mungu kwamba Mungu naomba unipe kibali nimtafute huyu mtu huyu. Kama kweli ni mpango wako mimi nipone, naomba unipe kibali. Kwa naisikiliza sauti ya Mungu. Sasa ilipofika ile Jumatatu nikasema leo lazima niende Hindu Mandal leo. Yes. Nikasema lazima niende Hindu Mandal. Nimefika nikamwambia Mungu, nimekuja kwa ajili ya kumtafuta huyu mtu lakini nimepotea. Nimeshindwa kumpata huyu mtu. Roho Mtakatifu naomba unisaidie.
Nimekutafuta nikakata tamaa, ndio hivyo sasa. Nikaamini kwamba ni Mungu tu alitaka nionane na wewe siku ile na nianze tiba siku ile. Yeye ndio nikapata sasa yule msamaria mwema akanizungusha huko na huko, hatimaye nikaja nikafika hapa. Yote hiyo mnajua ni mpango wa Mungu. Lakini mimi nachoona kwamba naona kama hizi dawa zitanisaidia hizi. Mimi ndio ninachoamini. Kila kitu wanasema imani.
Okay. Imani.
Imani. Kwa sababu kwanza nilivyoichemsha ile ya chai ile mle ndani. Kila mtu alipiga chafya na kila mtu anajua mimi nakunywa dawa za mgongo. Nakunywa dawa za mgongo jamani. Si nimewambia hapa naondoka mgongo mgongo. Unisaidieni mama umeshakunywa dawa mgongo eh. Wamenisaidia na kuandaa. Fanya haraka mama upone, manake wewe usipo ukilala sasa sisi tutakuwa wageni wa nani?
Kwa anakuima unywe dawa za mgongo.
Ninywe dawa za mgongo. Sema
Okay.
Sasa ilivyochemka ile kila mtu akaanza kupiga chafya ndani. Huu mchanganyiko wa chai hii unaosema ni chai ya kunywa saa moja tu. Chafya chafya chafya, nikasema unaona hii dawa ilivyo nzuri, hii dawa itakuwa nzuri sana. Hata wewe utapona mafua wewe. Unaipiga chafya.
Okay. Mimi nimekusaidia kwa 96%.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe Mungu Jumatatu nyingine tukamilishe hizo zilizobaki.
Ndio.
Kwa hiyo kipige picha hichi kipimo, alafu Mungu akipenda tutapiga tena picha Jumatatu tutakayokutana tena.
Ndio. I see.